Na mheshimiwa, mchezo umemalizika na matokeo ndio kama yameonekana. Labda kwa ujumla umeutizama mchezo wa leo, unauzungumziaje kwa ujumla wa mchezo?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana, ushindani ulikuwa wa kutosha na wamecheza vizuri, na tunamshukuru Mungu, hakuna mchezaji yoyote ambaye ameumia, umeisha salama, na mchezo kwa kweli ulinoga na washabiki wamefurahi kuona mchezo ulivyokuwa, na tunashukuru kwa mama kutuletea mchezo kama huu, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni ajira, na tunashukuru sana mama alichokifanya kwa kweli, aisee, nahitaji pongeza sana sana sana.
Lakini sasa hivi tunaona kwamba vipaji vinazidi kushamili katika maeneo ya chini, lakini vipaji hivi vinakosa nafasi ya kufika huko ambako wanapokuwa na kiu ama ndoto zao. Labda mashindano haya yana lengo gani kuhusiana na vipaji hivi, angalau aidha kuvinyanyua, kuvipeleka sehemu ambayo inatakiwa?
Okay, yaani mi nafikiri kitendo hicho walichokifanya wadhamini wa mashindano haya pamoja na mama yetu ni kitu kizuri sana, kwa sababu wachezaji tunao wengi, wana vipaji vingi sana, wanahitaji support kama hii. Kwa mfano mashindano yalianza haya, ndio sasa hivi tunaona wachezaji wengi, ndio tunaanza kuona vipaji vya wachezaji wengi wapate malengo ya kwenda kucheza huko mbele.
Kwa hiyo labda kama mwakilishi unaahidi nini katika mashindano haya na wachezaji kwa ujumla, ili wawe na hamasa, motivation ile ya kwamba kuna kitu tumeandaliwa na taifa letu?
Ya, nafikiri wameonyesha motivation nzuri sana, na pia kuna kitu wanakionyesha kutokana kwa sababu support walioipata hii ni support ya kutosha sana, yani ni nzuri, ni nzuri, kila mchezaji kaikubali, vilabu vyote vimecheza mashindano haya vimekubali support ya mashindano haya, kwa hiyo wanakuwa wako na morali kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho watakipata, kuna kitu ambacho tunatarajia kukipata kitakuwa ni kizuri zaidi, ndio maana wako katika morali kubwa sana kwenye mashindano haya.
Asante.
Asante. Yeah, mimi naitwa Obote William Mwambongo, ni mcheza basketball. Nimechezea timu ya taifa misimu 17. Ya, kwa hiyo michezo, mimi ni mwanamichezo ambayo mbobezi mzuri sana kwenye michezo basketball, na nafuatilia sana michezo, hata football naifuatilia. Kwa hiyo yani mimi mdau wa michezo pia. Kwa hiyo ndio maana nilikuwepo hapa katika kushirikiana na wenzangu.
Kwa hiyo kuna matunda mengine kwa upande wa michezo ya basket hapa nchini ambayo tutarajie kwamba vipaji vinakuja kuibuliwa.
Vitaibuliwa kutokana kwa sababu umeanza na kwenye football na kwenye basketball, mtakuja kote, kuna vipaji kabisa vizuri vizuri kabisa vinasubiri tu katika maandalizi kama hayo mliyofanyia huku, mkihamia kule, kwa kweli tutafanya taifa letu tutalifikisha mbali sana kwenye hii michezo.
Asante sana.
Na tena mitano kwa mama tena, kwa mama tena, yeah.
Mitano. Mitano.
Kwa mama tena.
Asante sana.